Good morning mtazamaji wangu ambao because of grace of God 2025. Leo tunakuja kufunza njia ambayo ukiwa mwanamke utatunza ndoa yako bila kusikia maneno ya watu. Ya kwanza unastahili uelewa kwamba wakati umeolewa unaingia kwa battlefield, uwanja wa vita ambao umejaa fitina, wivu, chuki na kila pande zote, inilo kwenyu na hata watu wa nje. Kwa hivyo what you must understand ya kwamba wakati umeolewa unastahili ukuwe very careful to your marriage. Kitu ya kwanza unastahili kuwa kwanza ukuwe muombezi sana sister, we mtazamaji wangu, ukuwe muombezi kabisa. Fast inatoka unaweza fast for one day a week is nice. Unaombea ndoa yako na ambayo unakaa sasa saa hii unaongea unanitazama saa hii. Ukiombea hiyo ndoa yako per week una fast, unaombea ndoa yako, misingi yote imepangwa to my family. I reverse it in the mighty name of Jesus. Unaombea ndoa yako, hiyo ni kitu ya kwanza. Ya pili, ukisikia maneno unakuja kuambiwa ati mzee wako amefanya, ameonekana, please sister, be wise. Ukiambiwa na mtu akuja akwambie mume wako anafanya, mwambie ni sawa, ninajua. Ombea mzee wako, hiyo kitu umeambiwa, ombea that thing na uikemee na ubreak that cord ambayo inataka kuingia kwako ya kuharibu ndoa yako, na you are going to make it. Ingine, ukikuja uambiwe na mother in law kijana yake alikuwa anafanya kitambo hivi usherati ama nini, sister, be wise. Wazazi wa sahi hata wengi wataki watu waoane. Kwa hivyo lazima ukuwe very careful. Labda hakupendi ukae kwa ile ndoa, anataka kijana yake yeye amletee ule mwanamke anataka. Kwa hivyo the best thing you can do as lady ni mama akikwambia hivyo, wewe msikize, lakini usiende kureact kwako. Wakati unaenda mbele za Mungu unaomba, unaambia Mungu hiyo maneno alikuwa anasema, najua iko kwa anga, I reverse it in the mighty name of Jesus. Na unatakasa anga na damu ya Yesu Kristo. You are going to make it in that marriage. Kitu ingine, ukikuja uambiwe sijui na watu wa kwenyu atitoka hii ndoa yako, ndoa yako si nzuri. Sister, wewe ndio ulichagua mume na Mungu ndiye alikupea. Mwambie huyu ndiye anafaa kwangu, na wakizidi kusema umwache, watoe kwa maisha yako. Ndoa yako hakuna mtu anastahili kuingilia. Watoe hata kwa ndoa yako. Hii mambo mingi ya kuingilia maneno yako watoe, na usionyeshe fujo. Be peaceful, lakini unawatoa kwa upole bila kujionyesha kwamba umewafahamu hakutaki mazuri. Kitu ingine, wakati mnapanga maono, wacha kuambia watu wa nje maono yenu na mume wako. Kitu ingine, wakati mmekosana, wacha kuambia watu wa nje maneno ya ndoa yenyu. Ukifanya hivyo utaweza kutunza ndoa yako na ndoa yako itakuwa a progress marriage. Kitu ingine, zoea mara mingi kushika chochote unaambiwa na mume wako, shika kwa makini. Akikwambia nataka hii kitu tufanye, ombea hiyo kitu na itafanyika, because God's a faithful God. And if you do that, utaona marriage yako ikiwaka. Ukienda usikie watu wanaongea stori zako kwa barabara, mume wake ni maraya, please usipigane, rudi kwa magoti yako, omba ukiombea mpaka mume wako. Ukibreak hiyo code ya hiyo maneno wanaongea, na kama anafanya hivyo unamtenganisha na hizo maroho, because utakuta mwisho mwisho ukiwin your marriage, because marriage lazima uifanyie kazi ndio iwork. Because kama hutaombea ndoa yako sister, you are not going to make in marriage. Usisikize wazazi wako wanakwambia utoke uende kwenyu wakuja kuchukue na pesa. Sister, usitumiwe kama asset ya kuuzwa. No, be wise. Na ukifanya hivyo ndoa yako utaweza kumake. Shika mume wako, na ukimshika vizuri mtaenda mbali. Usiambiwe saa zote unaambiwa hivi unatoka unatoroka. Hapana, vitu zingine si kutoroka. Ni wakati unaona majaribu yamekuja kwa ndoa yako, ni kukua humble na kuiombea ndoa yako, si kutoroka. Wengi wametoroka kwa ndoa zao, leo hii wanalia. Walienda wakaolewa kwingine, wakazaa watoto wengine wakafukuzwa. Sasa ni single mother. Please avoid to be single mother. Thank you for watching me. My name is PST Maombi. Mungu akubariki na akutende mema mtazamaji wangu. Mwaka wa 2025 ukuwe baraka kwako na neema ikuongoze. Thank you.